Yes, ebana, yule dereva wa basi anayetrend kwenye mitandao ya kijamii na hashtag ya Ndugu Abiria anajulikana kwa jina la Waubani Linyama. Amesema Yanga wajiandae kwa kichapo kwenye mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup katika mchezo ambao utapigwa huko mkoani Kigoma. Waubani Linyama ambaye ni dereva wa kampuni ya New Force ambaye anaendesha basi linalofanya safari zake kutokea Dar es Salaam kwenda Tunduma mkoani Songwe ametrend sana kwenye social media baada ya picha zake kusambaa zikiambatanishwa na maneno ya vichekesho, yani memes. Katika kumtafuta dereva huyo ambaye alifanya mahojiano na baadhi ya waandishi wa habari ili aeleze anazionaje na kuzisikiaje picha zake zinavyowekwa kwenye maneno na kwenye mitandao ya kijamii. Linyama amesema picha hizo zilipigwa miaka 4 iliyopita na dereva mwenzake. Linyama ambaye amejinasibu kwa shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba amesema mechi ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup utakaopigwa Julai 25 katika dimba la Lake Tanganyika, Yanga wajiandae kwa kichapo. Amesema anaamini kuwa mchezo huo Simba itashinda na kuchukua kombe hilo la shirikisho. Alisema mimi naishabikia Simba na safari hii tutawapiga tatu, amesema Linyama ambaye ni shabiki wa Simba. Akizungumzia ishu namna ambavyo amepokea picha zake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, Waubani Linyama ameeleza picha hizo zilivyomsumbua na kumchekesha. Picha hizo ambazo zinamuonesha Linyama akiwa kwenye usukani ameshikilia kipaza sauti zimekuwa zikiambatanishwa na maneno mbalimbali. Amesema kuwa picha ile alipigwa na dereva mwenzake ambaye anaitwa Faraji Kindole na kuiweka status ya simu yake, na kuna mtu anahisi aliichukua kwa sababu ni picha ya muda mrefu, ina miaka 4, alisema Manyama. Amesema hawezi kujua sababu ya picha hiyo kusambaa sana, lakini yeye anakutana nazo sana kwenye mitandao ya kijamii. Hata hivyo ameeleza siku hiyo kweli alitamka maneno hayo yanaendana na yale ambayo yanaambatanishwa kwenye picha, na kwa sasa nukuu inayosema hapo chini: tulikuwa tumeingia hotelini Mafinga, nikawa nawatangazia ndugu abiria, tunaingia hotelini kwa ajili ya kupata chakula cha mchana na kuchimba dawa dakika 10. Tafadhali tuzingatie muda, na tukitoka hapo kituo kinachofuata ni mkoa wa Morogoro, alieleza dereva huyo. Lakini ameeleza pia kuwa hakutegemea kuwa picha hiyo itasambaa kwa kipindi hiki, japo anaeleza kuwa wakati mwingine zinamfurahisha. Pamoja na kukiri kuwa picha hizo zikiambatanishwa na maneno zinachekesha, lakini anasema kuwa maneno mengine yanaleta tafrani. Inachoniumiza zaidi, juzi wanasema mapenzi yamenichanganya, natamani nife, ile imeleta kidogo changamoto, ameeleza akirejea picha ambayo ilikuwa inasambaa ikiwa imeambatanishwa na maneno ndugu abiria, najua haiwahusu lakini mapenzi yananitesa, natamani nife. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo aliyozungumza kuwa anatambua kuwa mapenzi yakimchanganya na hawezi kufanya kazi kwake, hila bado mapenzi hayajamchanganya. Hilo limenichanganya, hata wife akiona anaweza akafikiri kuwa kuna mchepuko umenichanganya, kumbe sio, amesema Manyama ambaye ni baba wa familia. Anasema kuwa hata mke wake baada ya kuona picha hiyo ya mapenzi yananitesa alimuuliza kama mtu ambaye yuko kwenye mahusiano naye anamtesa, ila ile iliyosema mapenzi yamenichanganya natamani nife alijaribu kuniuliza na ni nani anamchanganya, lakini halikuwa muelewa. Hem, nipe comment yako na wewe.
Ni ujumbe gani ambao ukiambatanishwa na picha ya dereva huyu uliweza kukuacha hoi katika mitandao ya kijamii ambao umekutana nao?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.